Kama unavyotazama, haya ni mafuriko yaliyokumba kata tatu za Dareda, Dabili na Ari. Zaidi ya kaya 13 hazina pa kuishi.
Naitwa Emmanuel Malkiadi. Ilikuwa siku ya tarehe 3 asubuhi ya saa 12 kasoro, maji yalituingilia ndani, na wakati ninaamka asubuhi na ili nitoke niangalie huku nyuma, nilisikia kuna mshindo mkubwa huku nyuma ya nyumba, nikaona ni tofauti, sio kama siku zote ilivyokuwa kawaida. Nikamwambia mama, kuna nini? Yani, naona haya maji leo yamegeuka. Na nilipoamka ili kushuka kutoka kitandani nikakanyaga maji, nikamwambia mama, maji yamesha kuingilia. Kwa hiyo nikakurupuka nikatoka ili niende nikafungue mlango, nikajikuta mlango umesha bana, hauwezi kutoka kwa sababu ya mchanga na maji yanayoingia. Wakati huo tayari maji yameshakujaa sebuleni na mpaka yameingia chumbani, hivyo ikanilazimu na mimi kuchukua nguo yangu nikakimbia nje.
Kama tulivyopata habari kutoka kule chini kwenye mto wetu wa Gilau, watu wengi walipiga yowe, wengine tukaenda asubuhi tukakuta maji yametoka kwenye mkondo wake. Watu walioathirika ni nyumba kaya 4 ambayo maskani yao sasa hivi imechukuliwa moja kwa moja na maji. Baada ya pale wengine wameathirika, jumla ni watu 19, lakini wale wengine wameathirika tu maji yameingia ndani. Kuna wengine hata nguo zao za watoto zimechukuliwa.
Wadau mbalimbali wanaendelea kujitokeza kutoa misaada ya kibinadamu. Katibu tawala wilaya ya Babati Halfani Matipula amepokea misaada kutoka Mati Super Brand Limited pamoja na kampuni ya sukari ya Manyara Sugar.
Kupata taarifa ya maafa yaliyowakuta ndugu zetu katika vijiji vya Dabili na Dareda, tukaona tushirikiane na serikali ya wilaya ya Babati mkoani Manyara kuweza kuwasaidia kwa namna moja au nyingine ili waweze kupata unafuu katika matatizo wanayokumbana nayo kwa kipindi hiki kigumu. Kwa hiyo tumeleta msaada kidogo kwa ajili ya kuwasaidia hao, kwa sababu sisi ni wakazi wa Babati, ni wakazi wa Manyara. Hawa watu ni ndugu zetu, kwa hiyo tatizo lao ni letu na limetugusa moja kwa moja. Kwa hiyo katika vitu ambavyo tumeleta kwa ajili ya kuwasaidia tumeweza kuleta mafuta ya kupakaa, alafu tumeleta sabuni ya kufulia, tumeleta chumvi, lakini pia tumeleta mahindi na unga kwa ajili ya chakula, lakini tumeleta na mchele na pia tunakabidhi leo mafuta ya kupikia ili yaweze kuwasaidia wale ndugu zetu ambao wamekutana na hiyo changamoto.
Sawa. Sisi tunakushukuru. Tunashukuru sana. Hapo ilikuwa awe Mheshimiwa DC mwenyewe na alinipa taarifa kwamba mnakuja. Sisi kipekee kwa niaba ya Mheshimiwa DC naomba nichukue fursa hii kwanza kushukuru Mati Superbrand. Kutokana na hizi mvua zinazoendelea kunyesha, tuna janga kubwa lile la mmomonyoko wa udongo pamoja na tope kule Hanang', lakini pia kwa wilaya ya Babati tumepata hayo madhara mpaka sasa tunatambua na tunapopeleka misaada hii ni kata tatu: kata ya Dareda, kata ya Dabili na kata ya Ari, kwenye vijiji tofauti tofauti. Tuna kijiji cha Seloto pale, tuna kijiji cha Dudie, lakini pia na Dareda. Kwa hiyo ziko pale kaya kama 13 zimeathirika kabisa, yani zimeondolewa kabisa, nyumba zimeondoka na vile vitu vyote vilivyokuwepo ndani. Kwa hiyo ni kaya ambazo zinahitaji msaada. Sisi pamoja na mkuu wa wilaya na kamati ya usalama tulishapita kuziona na tumeona kabisa waathirika wako wengi, lakini hawa ndo hasa ambao wanahitaji msaada mkubwa, na mvua zinaendelea kunyesha. Sasa sisi kwa kipekee tunaomba tuchukue fursa hii kushukuru Mati Superbrand kwa mchango wako. Kwa kweli wale wanahitaji support, wanahitaji msaada wa wadau, na tunashukuru umejitokeza, na wadau wengine tunachukua fursa hii kutoa wito kwa wadau wengine kuendelea kuona namna ya kuwasaidia kutokana na mafuriko haya, lakini mvua zinaendelea kunyesha. Tumetoa tu wito kwa zile kaya ambazo ziko pembezoni mwa mito na mikondo ya maji waondoke yale maeneo yale ambayo ni hatarishi kwa sasa. Lakini kwa leo tukio tutakalofanya leo kama wilaya ambayo itaongozwa na Mheshimiwa DC, ataenda kuwaona wale wahanga na kupeleka kupeleka huo msaada ambao umeutoa baadaye mchana. Kwa hiyo kwa sababu sasa hivi hakuwepo, alinipa maelekezo niwepo hapa nipokee, lakini baada ya hapo sasa tutaenda kuona zile familia pale, kuzipa pole, lakini kuwapa kile ambacho Kimepatikana. Tunawashukuruni sana.
Asante sana.
Asante sana.
Sisi tunashukuru na tuko pamoja.
Ndio tupate hiyo ndio.
Itakumbukwa kwamba Julai 19 mwaka huu, Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA ilitoa tahadhari ya mvua za El Nino msimu wa vuli kati ya Oktoba na Disemba, huku ikitaja mikoa ya Arusha, Manyara, Kilimanjaro, Dar es Salaam, Pwani, Lindi, Mtwara na Tanga kuathirika.